Viongozi wa mapinduzi wa Niger licha ya kujibu tishio la hatua za kijeshi kutoka kwa Umoja wa Jumuiya ya Uchumi za Mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS ambao ni wapatanishi katika mgogoro huo, walisema kuwa kuna uwezekano wa kutumia nguvu za kijeshi, jambo ambalo linaonekana kutozaa matunda hata baada ya ukomo huo kuisha.
L'objectif de la mobilisation.
Na sasa Niger wamejibu kwa kufunga anga na kuimarisha ulinzi wa mpaka. Duru zinaarifu kuwa mapema leo afisa mwandamizi wa Marekani amefanya mazungumzo ya ana kwa ana na viongozi wa kijeshi wa Niger kufuatia mapinduzi hayo. Washington imesema mapinduzi bado yanaweza kumalizwa kidiplomasia na Rais Mohamed Bazoum kurejeshwa, lakini wakati huo huo imesitisha kutoa misaada nchini humo. ECOWAS inatazamiwa kukutana siku ya Alhamisi kujadili mzozo huo. Na hii ndiyo taswira ya nchi hii ambao imekuwa taifa la tano katika ukanda wa Afrika Magharibi kufanya mapinduzi ya kijeshi katika siku za hivi karibuni, ikizifuatia na nchi za Burkina Faso, Guinea, Mali na Chadi. Nchi zote hizi makoloni ya zamani ya Ufaransa. Kutoka mwaka 1990, asilimia 78 ya mapinduzi yote 27 yaliyoshuhudiwa katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara yamefanyika katika nchi ambazo ni makoloni ya zamani ya Ufaransa, hali ambayo inafanya wachambuzi kujiuliza ikiwa Ufaransa ama urithi wa ukoloni wake ndio kulaumiwa kwa kuchochea mapinduzi hayo. Haijulikani ni ipi hatima ya haya, ni suala la kusubiri na kuona. Saleh Lujuo, TMC News.